Nimeongea na rais wa Ujerumani, amenikubalia ya kwamba tunaweza kuwa na mkataba ya vijana wa Kenya waweze kufanya kazi kule Ujerumani, na naenda kuweka sahihi hiyo agreement. Pengine nitachelewa. Akaniambia nitakuombea Mungu usichelewe. So nimeenda Ijumaa nikafanya hiyo kazi, na mimi nataka nimshukuru Mungu. Jameni, nchi yetu ya Kenya inatambulika duniani kote. Pale Ujerumani, Kenya ikawa ni nchi ya kipekee bara la Afrika kupata mwaliko wa kushiriki katika Festival ya Citizens ya Ujerumani. Mbali na hiyo, sasa tuko na mkataba ambayo vijana wa Kenya wataweza kufanya kazi wakiwa Kenya, kampuni za Ujerumani. Tuko na nafasi ingine tena ya kwamba vijana wa Kenya wanaweza kwenda kusoma na watapatia visa ya masomo kule Ujerumani. Hiyo mkataba pia ikasema vijana wa Kenya wanaweza kwenda Ujerumani wakafanya kazi kampuni za Ujerumani. Mnakumbuka nilianza hiyo safari wakati rais wa Ujerumani alinitembelea hapa Kenya na nikaongelesha yeye, akaniambia tuko na nafasi ya vijana kutoka nchi tofauti. Kenya inaweza kuwa kati ya moja ya nchi hizo. Na wakati huo, wakati nilisema ya kwamba tutakuwa na nafasi ya vijana kwenda Kenya, kutoka Kenya kwenda Ujerumani, wengine walisema sisemi ukweli. Lakini Ijumaa walijua kuna mpango na kuna uwezekano. Na tayari nikiwa kule Ijumaa hiyo, tayari Wakenya walikuwa washafika wa kufanya kazi. Na isitoshe, tarehe 27 ambaye ni kama wiki mbili zijazo, kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani. Kwa sababu unajua kuna tofauti mkubwa kwa wale watu wanatembea kwa imani, because there's a world of a difference. Watu wengi saa zingine wanakosa kunielewa. Nikisema maneno wanaona hayatafanyika, kwa sababu they walk by sight. The rest of us walk by faith. There is a world of a difference between those who walk by sight and those who walk by faith. And that is the difference between me and many of the leaders who talk too many things. But tutawaweka mtaratara pole pole mpaka watatuelewa. So nilimaliza hiyo kazi saa 9:30 hivi jana kule Ujerumani. Lakini sasa nikakumbuka kuna Bishop Njiriri ananingojea. Sasa mimi huyo mbio airport, nimefika hapa saa 12 leo. So na furaha yangu ni kwamba nimetimiza kuja katika kanisa la Stewards to celebrate together. Na mimi nataka niseme kanisa hii imebarikiwa. It's a blessed church. Kwa sababu mnaombea nchi yetu na mnaombea taifa letu na mnaombea watoto wetu. Asanteni sana for standing in the gap for our nation. Sisi zote katika hiyo safari mumesema tulikuja hapa, kanisa hii ilipata majeraha kidogo wakati barabara hii ilikuwa inatengenezwa, si ndio? So Bishop ametuuliza ya kwamba hii kanisa tujenge sasa ikuwe ni kanisa ya kisasa. Na mimi Askofu, unajua mimi najulikana sana kwa kufanya hii kazi ya kanisa, na you can count me in. Kuna mambo mengi yametokea katika mambo ya harambee na michango na nini na nini, tukasema tuweke taratibu ya vile harambee zitafanyika katika taifa letu. Na kwa sababu hiyo mimi nishakubaliana na Askofu Njiriri, mimi na marafiki zangu.